Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambiwa mahakama ya wilaya ya Mufindi katika mkoa wa Iringa imelitaifisha gari aina ya Toyota Land Cruiser V8 iliyotumika kuwasafirisha wahamiaji haramu 16 na kuwa mali ya serikali baada ya washtakiwa hao kukiri kosa hilo. Pia imewahukumu washtakiwa hao 16 raia wa Ethiopia adhabu ya kulipa faini ya shilingi 500,000 au kutumikia kifungo cha miaka 3 jela kila mmoja kwa kosa la kuingia nchini bila kibali. Washtakiwa hao wameshindwa kulipa faini hiyo, hivyo wanapelekwa gerezani. Hukumu hiyo imetolewa siku ya jana na hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Benedict Mkomola baada ya kuwatia hatiani kwa kosa hilo baada ya kukiri kutenda kosa hilo. Waethiopia hao walitiwa mbaroni na jeshi la polisi kwa kushirikiana na maafisa wa idara ya uhamiaji Aprili 6 mwaka wa 2024 wakati wanapita Tanzania, huku wakiwa kwenye gari lenye namba ya usajili T 803 CVW aina ya Toyota Land Cruiser V8. Walipopandishwa kizimbani mahakamani hapo, upande wa washtakiwa waliomba hairisho kutokana na kutokuwa na mkalimani kwa ajili ya kuwatafsiria washtakiwa hao waliposomewa mashtaka yao. Lakini siku ya jana walipandishwa tena kizimbani baada ya kupatikana mkalimani, wamesomewa mashtaka kuingia nchini bila kibali na mwendesha mashtaka au wakili wa serikali Barisi Makunde. Baada ya kusomewa mashtaka hilo, kuulizwa iwapo ni kweli washtakiwa wote wamekiri kutenda kosa hilo, ndipo mahakama ikawatia hatiani kwa kuhukumu adhabu hiyo. Pia wakili ameonya wananchi ambao wanatumia mianya hiyo kutumia mali zao kusafirisha wahamiaji haramu kuacha mara moja, kwa sababu idara ya uhamiaji imeweka utaratibu mzuri kwa wahamiaji kupitia katika ofisi hizo kwa ajili ya kuhakiki hati zao za kusafiri kisha kuendelea na safari zao.